Nimeamua kuchukua video hii kwa moyo wa unyenyekevu kukanusha taarifa zinazosema nimefumaniwa, nimechomwa kisu, nimelazwa Lavinisia. Hakuna mgonjwa anakuwa discharge jana amechomwa kisu hospitali yoyote, maanake iko kitu kimedhuru hadi utumbo ndani. Kwa madaktari nafikiri hamwezi kudanganywa. Mimi sijalazwa Lavinisia, niko hapa nyumbani kwangu Mbezi Beach, moja ya nyumba zangu. Na nitoe rai hii kwa mwanadada anajiita Mange Kimambi. Unawezekana ukawa unatumia sasa hivi taarifa na watu ambao wengine ni maadui zetu, na mimi nimekuwa nimeajiri watu Kilombero, nimekuwa mwanasiasa ambaye nimehama vyama tofauti, lakini nimekuwa mchungaji, hatukosi mabifu na maadui mbalimbali. Lakini nimerekodi video hii ishara, sio kwamba nakuogopa, mimi sikuogopi mimi. Wewe kama una ushahidi mimi nimefumaniwa, post hiyo video inaonyesha nimefumaniwa kwenye Instagram yako sasa hivi. Kama mimi nilivyopost, niko mzima nyumbani kwangu. Mimi ni mzima wa afya. Vitu unavyofanya kwenye mitandao yako ya kijamii, maybe unafanya sijui ni dhiki, kwa sababu unataka kuemphasize watu wachangie kwenye app yako kwa vitu vya uongo. Ni kweli hiyo picha ni mimi hapa nikiwa hospitali, ni ya muda mrefu sana, na ni ya muda mrefu kwa sababu niliwahi kufunga siku 12 na nilizidiwa. Nafikiri mimi mwenyewe nilimpigia dokta mmoja anaitwa Sean, yupo hadi sasa hivi Lavinisia, na alinifuata nyumbani kwangu, alinitundikia drip, akanibeba nikaenda hadi hospitali. Kwa hiyo nataka kutoa rai kwa Watanzania na waumini wangu, msife moyo na msitikiswe na vitu kama hivi, na kwa uongo kama huu, ujue ni mengi ya mambo ya uongo yanaongelewa kwa application yake, na ni ishara mambo mengi watu wanazushiwa kwa application yake. Application yake nitegemea itakuwa ni application ya kuhabarisha watu, kuondoa uonevu kwenye viongozi, lakini pia kuongea taarifa za ukweli, sio udaku, umbea, kudili na watumishi wa Mungu. Unamwongelea mtu kama Mwamposa anaokoa roho za watu, whatever it is, lakini si application ambayo unaongea vitu vyenye afya kwenye jamii. Mimi naongea hapa na Bi Shillah, nimesingiziwa, nimelazwa, nimechomwa visu. Kwa madaktari wanajua hakuna mtu anayechoma kisu. Ukichoma kisu kitu kinaingia dindani. Huwezi hata kuongea kama mimi hivi. Maana madhara yake yameenda dindani. Huwezi kuwa discharged kutoka usiku hadi sasa hivi. Hakuna kitu kama hicho. Kwa maana nyingine mimi ni mzima afya, ibada zinaendelea Mwenge mpakani, na nikwambie tu mwanadada ambaye unafanya hivyo vitu, mimi hakuna kitu kipya unaweza kunichafua sasa hivi. Kuanzia vitu vya kusema utapeli ambao ni vya uongo, ndio maana niko hadi sasa hivi salama. Lakini vitu vya kusema sijui uchi, video za uchi, vitu vya miaka 4 iliyopita unavifanya kama currently, kama vimetokea sasa hivi, na ni vitu ambavyo ni vina uwalakini ndani yake. Lakini pia nataka tu nikwambie mti wenye matunda ama mimi ni mbegu, yani sitikisiki na vitu kama hivyo. Yani hata ukipost kitu chochote, mimi ni mbegu na havileti impact yote kwa watu ambao wananiamini, lakini pia kwa mahusiano ambayo niko nayo, niko na watu strong sana wananizunguka. Kwa whatever it is, yani hata ukija kuweka sasa, sio cha kunisingizia. Watu ambao wako strong wanasimama na mtumishi. Ipo kuna Biblia ukiona Nuhu alikunywa pombe akalewa chaka hadi akavua nguo akawa uchi mbele ya watoto wake, lakini walimbeba ule Nuhu, walibarikiwa. Kuna Biblia kila mtu alikuwa na madhaifu. Tunamwona Paulo alikuwa na madhaifu, alikuwa anaua mitume. Musa aliua Midian, alikuwa ni muuaji. Lakini kuna Biblia tunamuona Elia aliua manabii 900 wa Baali. Tunamuona Elisha aliwaambia watoto wauawe na dubu. Kwa kila mtumishi ni binadamu wa kawaida, whatever it is. Kama wewe unakinzana na maybe sermons za Prophet Shillah, unaposti mafuta, upako, vitu nonsense kabisa, maybe wewe ni Muislamu, lakini ujumbe huu nakupa kwako, sishindani na wewe, ila kaa ukijua kwamba you are fighting the wrong battle. Una fight na mtu ambaye hana time na wewe. Basi wewe unanitag basi Instagram, maana unanipenda sana, wewe unanitag yani, nipate na followers, unaniponda napata followers, kwa utaita damage kwa watu wawili watatu, napata na mimi followers wanakuja kwenye biashara zangu, wananunua mchele Shillah Rice, wananunua nguruwe Billionaire Shillah Pig Farm. Mimi niseme tu kitu kimoja, mimi nampenda adui yangu yote na watoto wangu wa kiroho. Hii video iwatie moyo, niko salama, niko ngangari vibaya mno, sijafumaniwa. Mimi unaweza kuona ngani naweza kufumaniwa tajiri kama mimi, nafumaniwaje yani? Hakuna vitu kama hivyo. Na kwa sababu hakuna vitu kama hivyo, nimempa ruhusa apost sasa video nikiwa nimefumaniwa. That will be the evidence right now. Post hiyo video sasa hivi. God bless you. Leo ni Jumatano na kesho tena post video ili msije mkahisi nimechomoka hapa hospitali. Na post video. Mtaniambia nivae nguo rangi gani kwenye comment. Kesho na post video tena nikiwa hapa kwangu ama kanisani, kokote pale. Hata mkiniambia niende Morogoro nitapost ili muone huyu mtu haumwi. Ningeweza kuvua hata nguo hivi, lakini sasa kwa kazi ninayoifanya kutumishi na kuona kana na panic na vitu vya kitoto, lakini pia kwa ajili ya respect, kwa ajili ya wazazi na Na mahusiano ambayo is strong, nipo na mtu strong sana ambaye atikisiki na maneno ya kawaida. Watoto wangu wakiwa I love you and you have nothing to do about that. Na video hii sasa ikaemphasize muendelee kuchangia ujenzi wa kanisa ambao unaendelea Mwenge kwenye namba ya simu ya M-Pesa 0768858585. I love you, you have nothing to do about that. Shalom. Kesho na rekodi video nyingine Alhamisi. Power.